Asante sana. Mimi toka mwanzoni nilikuwa nafanya biashara ya kiduka eneo la YMCA kule Posta Mpya, lakini baadaye mabadiliko yalipokuja na serikali inaendelea kutupanga vizuri, nikaja kuhamishiwa Machinga Complex.
Posta Mpya. Okay.
Nimeendelea kwa muda mrefu na biashara ya kuuza vinywaji, soda, maji na vitu mbalimbali. Na mihula ya kwenda Sabasaba, nilikuwa naenda Sabasaba, napewa kioski na Coca-Cola au Pepsi, nilikuwa nafanya biashara hizo. Mida ile ya karibuni nikawa nimeumia, kwa basi nikabadilika kidogo, nikaanza kuugua nyumbani, nikawaacha vijana wangu pale. Sasa wao wakaona biashara mzee ya soda haiendi vizuri. Nikasema basi fanya hiyo ambayo ipo miongoni mwa wenzenu ya kushona viatu. Kwa mimi pia ni fundi viatu, lakini zaidi sana nimewachia vijana kwa naendelea kufanya biashara, naenda moja moja mara moja moja, lakini ndio ofisi yangu ipo pale, inaitwa Hallelujah Shop pale Machinga Complex.
Asante sana Mzee Zabron. Jamani msikilizaji, kwa yule ambaye anahitaji kuona matangazo haya mubashara, anaweza akaingia kwenye YouTube channel yetu, tunatumia Bongo TZFM, akamuona Mzee Zabron hapa. Na kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia, Mzee Zabron ni mlemavu. Mzee Zabron ni mlemavu. Hivi ambavyo anavyojieleza, kama utaguswa na lolote lile basi atatoa namba ili tuweze kwenda sawa. Ameelezea biashara yake hapo awali alipokuwa anafanya mpaka hapo amekuja kufikia, na imefikia hatua kwamba ameamua kuwaachia watoto wake waiendeleze hiyo biashara. Kwa nini uliamua kuwaachia watoto waendelee kufanya hiyo biashara na wewe ukawa unaendelea kukaa nyumbani? Kitu gani hasa ambacho kilichokuhamasisha wewe kukaa nyumbani, ama kuna tatizo gani ambalo ulikutana nalo mpaka ukaamua kukaa nyumbani na kuacha vijana waendeleze biashara?
Kwa ujumla mimi toka kuzaliwa kwangu ni mlemavu wa miguu, lakini madaktari wanasema nina upungufu wa madini ya calcium, kwa ninavunjika mifupa ya miguu yangu mara kwa mara. Nilizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960. Toka wakati huo navunjika vunjika. Nimewahi kuvunjika mara 31 kwa rekodi ambazo baba yangu mzazi alikuwa anaziandika na mimi mwenyewe baadaye sasa nimeziendeleza mpaka sasa nimevunjika mara 31. Sasa mwaka juzi nilipovunjika hii ya mara ya mwisho, nikavunjika mkono na mguu. Ikaniwia ngumu sana, ikanibidi nikae kwa muda mrefu nyumbani. Na vijana ambao nilikuwa nawapa wakaona ile biashara ya kuuza vinywaji inasumbua sana. Wakasema wewe mwenyewe mzee ulikuwa naiwezea, sisi bora tuingie kwenye viatu. Nikawaruhusu, haya fanya viatu wanangu. Kwa mpaka sasa wanafanya viatu na walipa.
Sio watoto wako.
Sio watoto wangu wa kuwazaa.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi kwa kweli nina mtoto mmoja wa kike na ndiye huyu ambaye niko naye hapa.
Uko naye hapa. Okay.
Aha. Sasa biashara ya vinywaji, vijana walilalamika wakasema kwamba hawaiwezi, wewe ndio ulikuwa unaiweza.
Ndio.
Changamoto ilikuwa wapi walikuambia kwamba hiyo biashara ina changamoto kwa upande wao?
Biashara ile ilihitaji mahesabu makali kila siku. Mimi nikiwepo nahakikisha nimenunua kreti kadhaa, nimezihesabu, nimeziweka kwenye friji na kwanza kuzitoa. Vijana wanakuja kuchukua kwenye vitenga na vihesabu, wanaporudisha zimepata moto, mimi nazihesabu naziandika. Sasa hiyo vijana hawaiwezi. Kona mzee, hii inatakiwa wewe mwenyewe ukalie. Kwa tatizo likawa hapo. Hii ya pili, nikienda mimi dukani kwa jumla nachukua tu ngozi na uzi, haya shoneni hapa. Kwa vinashona, najua hii itatoka viatu kadhaa. Kwa kidogo kwao ni rahisi.
Viatu vya ngozi vile kama vya wanafunzi shuleni au vipi unavyozungumzia?
Ni viatu hapana, vya aina ya sandals,
Ah.
Kama vile vya Kimasai.
vinachanganywa na shanga na nini,
Kama vile wanavyouza Wamasai.
ndiyo
Okay.
Na asili ya viatu hivyo huwa tunaviita vya Kimasai. Si ndivyo hivyo eh?
vinaitwa. Wamasai bwana wamechukua hiyo nafasi kwa sababu wao ni watembezaji moja kwa moja kwa mlaji huko na huko.
Saizi pale Machinga ndio wamepata mahali pa kuchukua kwa ujumla. Wanakuja kwetu madukani, kwa mimi nikiwauzia 8,000 yeye anakwenda kuuza 9,000, 10,000 ngapi? Kwa anachukua kwa jumla kwangu.
Na sawa sawa, imekaa vizuri.
Ndio.
Na hapo ambapo sasa hivi ulipo unapofanya hiyo kazi unalipa kodi.
Ndio. Ndio.
Na kodi unalipa kiasi gani?
Pale Machinga tunalipia shilingi 20,000
Ndio. Kwa
Kwa mwezi.
kwa mwezi.
mwezi? Sawa. Na
Lakini pia imetokea punguzo kidogo kwa mlemavu, tunalipa sisi 15.
15,000 kwa mwezi.
15,000 kwa mwezi.
Na jumla ya
Ili punguzo ni uongozi wa soko wameamua ama ni tamko la serikali?
Ni uongozi wa soko.
Okay.
wameamua.
Ndio.
Na jumla ya kile ambacho unachokiingiza kwenye biashara yako, unaona unaweza kulipa hiyo 15,000 au ni unahitaji punguzo jingine?
Ingawaje siku zote mahitaji ni makubwa, lakini inanitosheleza. Ukilipa inakubakia kidogo. Kwa wastani kama kwa mwezi ni shilingi 100,000 naipata.
No.
Kwa nikitoa 20 nabakiwa na hiyo. Sasa vitu vingine vya kwenda kununua nini na nini, basi nakula kwenyewe hapo hapo.
Okay.
Haitoshelezi, lakini ndio hivyo tunajibana.
Aziza mwanzo alikuuliza kwamba vijana hao ambao uliowaajiri ni vijana wako au umewaajiri?
Ndio.
Ukasema ni vijana wako. Bila shaka na vijana pia amewaajiri,
Amesema amewaajiri
Nimewaajiri.
umewaajiri. Bila shaka nao vijana huwa wanapata chochote.
Wanapata nao cha kwao.
Ya. Na Kaboba pia aliuliza swali akasema huyu niliongozana nani binti yangu.
Binti yangu.
Sasa ni nadra sana kwa watu wenye ulemavu kuwa na watoto, ni nadra, na mara nyingi hata kwenye upande mzima wa kuingia kwenye ndoa pia inakuwa ni nadra.
Ndio.
Sasa wewe umeoa mzee Zabron
Nimeoa.
na
Nasaisha kidogo jina langu, mimi naitwa Hebron.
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 Hebron. Na cha H E B R O N.
BRON.
Kon Hebron.
Hebron.
Ya Hebron.
Sawa. Hebron, mzee Hebron, umeoa na huyo ndo mtoto wako ambaye umempata.
Ndio. Ndio. Namshukuru Mungu nilipata neema toka ujana wangu. Nikasoma shule kwa shida na hatimaye nimaliza form 4.
Ndio.
Nimekaa miaka mingi. Kweli walemavu mara nyingi tunashindwa kuoa. Lakini mimi kutokana na imani yangu ya Kikristo mbele za Mungu pia sikutaka kujichanganya na maisha mengine. Nikanamwomba Mungu tu nipe mwenzangu nitakayeelewana naye sawasawa na imani yangu nifunge ndoa. Kwa nimeoa mwaka 2005 nikiwa na miaka 45.
Okay.
Nikamwoa msichana ambaye akawa mke wangu na nilifungia ndoa kanisani, kanisa la CCC Upanga hapa Dar es Salaam.
Na yeye pia alikuwa ni mwenye ulemavu
Hapana, yeye ni mzima.
na yupo mpaka sasa hivi.
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya na yeye ni mwenyeji wa Mbeya.
Na uko naye mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi mke wangu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Kwenye misukosuko ya maisha, kwa mfano ninapovunjika miguu yangu, yeye amenihudumia sana. Na cha ajabu nimekuja kuzaa mtoto naye anavunjika hivyo hivyo. Naye ana matatizo ya upungufu wa calcium. Kwa tatizo hilo limenila sana, limenisumbua sana kiasi cha kufanya maendeleo hayaji. Nikijaribu kujikusanya nimeumia, au mtoto ameumia. Na mara nyingi anatibiwa Muhimbili na CCBRT. Mimi nimevunjika mara 31, yeye mtoto ana miaka 17 sasa, lakini amevunjika mara 23. Ni jambo la kutisha kidogo.
Na kwenye hilo tatizo la upungufu wa calcium kama
Ni kweli.
Ndio.
unavyosema, labda
Kwa najitunza, lakini ajali ajali bwana.
ajali inatokea, haina taarifa.
Inatokea hata hapa nimekaa kwenye kiti, bahati mbaya kimenidondosha hapo, utashangaa mnanibeba, nimevunjika mara moja au mara mbili.
Mifupa laini.
Pole sana.
Ndiyo, mifupa laini sana.
Laini. Na huduma zote nyumbani anawasaidia mama ambaye ni mama wake na Faraja, we ni mke wako.
Mkeo.
Ndiyo.
Hakuna msaidizi nyumbani.
Kwa kweli nimejaribu kuweka msaidizi, nimelemewa gharama. Maana wale wadada wanataka walipe kila mwezi.
Ndio.
Na kipato changu ni kidogo. Kwa utakuta mama Faraja mwenyewe ndio mhudumu mwenyewe, kupika mwenyewe, kufua mwenyewe, hiki na hiki na hiki. Namshukuru Mungu amempa ujasiri lakini namuona analemewa sana.
Na Mama Faraja naye anajishughulisha na nini au ni yupo nyumbani tu?
Yeye shughuli zake, yeye biashara ndogo ndogo, anatengenezaga sabuni za maji ndio anawauzia majirani, na viatu vile, kwa sababu tunatengeneza wakati mwingine kwa wingi, anavijumua, anavichukua na yeye anavitembeza huko na huko. Lakini pindi mara mtoto ameumia, mara baba ameumia, biashara zile zinakufa, mara wote tunaanza kutazamana, ndio hivyo.
Mnapokaa kwa sasa mmefanikiwa kujenga ama mmepanga?
Ndio. Oh, bado tunalipia, tumepanga. Nina kiwanja ambacho nilinunua toka miaka ya enzi za Dr. awamu ya 4, Dr.
Jakaya.
Jakaya Kikwete, mpaka leo sijakamilisha ujenzi.
Kimefikia hatua gani?
Namshukuru Mungu, watu kidogo wa kanisa langu wamejitolea, wamejenga jenga. Kwa saizi ndio natazamia kwamba mwishoni mwa mwaka huu naweza nikuhamia pale.
Mungu akipenda.
Subaru ya Mshua na Septemba to remember.
Mara nyingi huwa zinanikamisha kwenye masomo. Kwa mfano, nilivyokuwa darasa labda la saba, madarasa ya mitihani, unakuta labda nimeumia, na nikiumia inachukua mwezi mmoja kukaa na POP mpaka mguu uunge. Sometimes unakuta labda umemaliza mwezi mmoja afu umerudi tena hospitali kwa ajili ya kutoa, akwambia mguu labda umeunga vibaya, au unakuta mwingine anakuambia umevunjika vibaya, unatakiwa tena ufanyie operation. Kwa mara nyingi sana wananikamisha kwenye masomo.
Na sasa hivi upo kidato cha ngapi ama upo darasa la ngapi?
Nipo kidato cha tatu,
Upo kidato cha tatu. Unasoma shule gani?
Jangwani Secondary School.
I say, anasoma shule nzuri sana.
Mimi nilimwona kanisani, ndio, alafu nikaona pia ni mtoto wa mchungaji.
Wow. We.
Kalenga.
Kwa nikawa nimeanza kumwomba Mungu, Mungu nipatie yule binti,
Ha.
na moja kwa moja nikalenga kumwandikia barua.
Kalenga.
Kipindi hiko barua tu.
Kipindi hicho nilikuwa natumia barua.
Ndio.
Kalenga.
Eh?
Nikamwandikia barua, nakuhitaji dada,
Ehe.
katika Mungu tusaidiane maisha. Naye akajibu, ikawa wala hakupinda pinda.
Yaani hajapinda pinda yani.
Au naye alikuelewa?
Alikuwa anakuelewa muda mrefu itakuwa wewe alikuwa
Inawezekana alinielewa.
Yaani unakumbuka hadi maneno uliyoandika kwenye barua?
Ndio.
Na yeye alikujibuje?
Sasa hiyo si siri yetu.
Unajua alichokuwa amekilenga, alijua si mtoto wa mchungaji. Maadili yamo. Ndio alicholenga.
Yaani mixer Yohana, mistari kama yote, vifungu.
Mistari ile nini?
Na ni watu wa kanisani.
Sasa ibada nyingi.
Vitu vyote vikakaa sawa.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Na aliyewafungisha ndoa ndo alikuwa babake au?
Sasa yule ni mchungaji wa yuko kule Mbeya, aliyetufungisha yuko huku Dar es Salaam.
Okay.
Na
Upanga hapo.
tukafanya mipango huku yuko baba yake mdogo, kwa akaja kwa baba yake mdogo kabla ya muda nikamfungisha pete ya engagement ya uchumba kwanza, baadaye kafuata ya harusi. Kwa harusi kafanyika. Namshukuru Mungu, ilikuwa harusi kubwa ambao watu hawakutegemea mlemavu naye anaoa kwa harusi. Mimi
I say.
Da, kweli.
nikiwa kwenye wheelchair, yeye amevaa shela lake, anapendeza. Mungu alitufanikisha kwa namna hiyo.
na wewe mwenyewe uko umependeza na suti yako.
Sasa kwenye suti yako nini?
Kwenye suti yangu niko kwenye wheelchair.
Hatari.
Faraja kafurahi.
Hatari.
Faraja amefurahi.
Faraja anajua hiyo.
Anaziona picha kwamba hapa ilikuwa harusi yenu.
Anaona picha.
Ndio.
Kwa hiyo ila hajui kwamba ulimwandikia mama yake barua. Sasa ndo amefurahi.
Hajui hilo.
Hiyo story ndo kwanza anaipata leo.
Aya, amefurahi na yeye amepata live mbashara kupitia YouTube channel yetu ya BongotzFM. Tulikuwa tunapiga story na Faraja pale, mara mambo mengine yakaingiliana. Wakati tunarudi tena kwa Faraja, nikwambia na dakika 15 nakuja kutoa shilingi 50,000.
Sawa.
Faraja, kuna changamoto gani ambayo unaipata shule tofauti na masomo? Maana baadhi ya walemavu huwa wanapitia manyanyaso kwa wanafunzi wenzake.
Changamoto nyingi.
Wewe unakutana nazo zipi kwa wanafunzi wenzako?
Kusema kweli, changamoto kwa wanafunzi wenzangu, hali kusema kwamba unyanyaso hapana, hakuna. Kwa sababu nimeona elimu sasa hivi imekuwa kubwa, watu wanauelewa.
Unatumia kiti cha magurudumu.
Ndio.
Na kiti hichi unasukumwa na mtu au unajisukuma mwenyewe?
Inategemeana na sehemu, kwa sababu kama shuleni sio sehemu zote ambazo zimesawatiwa kwa ajili ya kupita tu maalum. Kuna sehemu zingine, lakini kuna sehemu zingine ambazo nahitaji msaada. Sehemu ambayo nahitaji msaada, mtu anakuja ananisaidia.
Kwa hiyo shule unaenda na kiti.
Ndio.
Sasa nani huwa anakupeleka shule? Maana unajua kiti cha magurudumu ukitoka darasani inabidi uwe na mtu. Ukienda maliwato uwe na mtu. Ukienda sehemu fulani inabidi uwe na mtu. Nani huwa anashughulikia hizo process zote?
Kusema ukweli ni mimi mwenyewe. Labda na wenzangu tu kwa ajili ya kunisaidia, wanafunzi wenzangu. Lakini ni mimi mwenyewe. Yaani hakuna mtu maalum wa kuwepo pale shuleni wa kusaidia.
Wa kutoka nyumbani mpaka shuleni.
Hakuna.
Kwa hiyo unakuwa unakisukuma mwenyewe kiti.
Ndio.
Sawa sawa, ipo vizuri.
Na labda Faraja, kutokana na hiyo changamoto ya ulionayo kwamba shuleni pale huwa unashiriki pia michezo.
Ndio.
Aina gani ya michezo unashiriki?
Wheelchair tennis.
Okay, wheelchair tennis. Safi.
Na tangu umeanza kushiriki ulishawahi kuibuka kidedea?
Hapana, kwa sababu mara nyingi huwa nikifanya michezo sometimes huwa naanguka kutokana na tatizo langu la miguu.
Okay.
Na hivyo ukianguka kuhusiana na hilo tatizo lako unavunjika tena miguu au unakuwa upo sawa ila unaanguka tu kawaida?
Navunjika miguu, yaani kila nikianguka huwa navunjika.
Walimu wanajua hii adha ambayo unakutana nayo baada ya kushiriki kwenye hiyo michezo?
Ndio, wanajua.
Na walimu wanachukua hatua gani baada ya wewe kuvunjika miguu? Maana baba hapa mzee Hebron amesema kwamba anatumia gharama nyingi sana mara baada ya wewe kuvunjika miguu ama yeye. Sasa ikatokea ukashiriki ukaanguka miguu ikavunjika ama mguu ama kiungo chochote cha mwili wako kikapata hitilafu, nani ambaye anayekusaidia?
Kusema kweli, kwa kiasi kikubwa ni mzazi. Kwa sababu ukiumia pale simu anapigiwa mzazi. Kwa mzazi mpaka aje, sasa utafuta usafiri, kupeleka hospitali, gharama kubwa inakuwa kwa mzazi.
Unakumbuka ni mara ngapi umeanguka wakati ukishiriki hiyo michezo?
Ndio.
Mara ngapi?
Ni mara mbili.
Mara mbili tangu umeanza form 1. Sawa, bado tunaendelea kupiga story nyingi.
Faraja amesema kwamba kipindi alikuwa anapata shida kuanguka na kaa mwezi mzima shule, aliwezaje
Kutoboa.
kutoboa hadi hapa alipofikia? Na huwa akiwa hapa alipofikia mara nyingi unashika nafasi ya ngapi ukiwa shule?
Kusema ukweli, Mungu ananisaidia. Japokuwa na changamoto yangu, lakini nashika nafasi ya wastani, sijawahi kushika nafasi ya chini zaidi.
Sawa.
Anajitahidi.
Anashika nafasi ya wastani. Anajitahidi kiukweli.
Na masomo ya ziada ile labda tusheni nayo unakuwa unaenda kama kawaida ama ndo mpaka shule hadi shule?
Hapana, mpaka shule hadi shule. Tuition kwa sababu inahitaji gharama nyingine.
Ndio. Kwa hiyo unasoma shule, siku za shule zikisha ni kusoma nyumbani tu.
Ndio.
Au wenzako wanakuja nyumbani unasoma nao?
Hapana.
Faraja, kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kumsindikiza baba mpaka kufika hapa Bongo FM?
Kitu ambacho kilinivutia, cha kwanza, kuna watu wengine ambao hawana elimu na uelewa kuhusu watu wenye ulemavu. Lakini pia kitu cha pili, nimekuja kutoa ujumbe, yaani kutoa kuomba kitu niweze kusaidiwa.
Tuambie kwa kitu unachotaka kuomba ili tukusaidie.
Kitu ambacho natamani nisaidie, nahitaji kusomeshwa kwa sababu sitamani kuishia form 4. Natamani kuendelea mpaka form 6 na kwenda mpaka chuo kikuu. Hiyo ndio ndoto yangu. Kwa hiyo nahitaji mtu wa kuweza kunisaidia kwa ajili ya kunisomesha, kwa sababu unakuta shuleni kuna vitu baadhi ambavyo vinahitajika, gharama za kununua. Kwa ile hela gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo ningepata mtu wa kuweza kunisaidia kunisomesha, atanisaidia.
Unapendelea kuwa nani baada ya kumaliza elimu yako?
Yaani ndoto. Natamani kuwa daktari.
Kwa nini umeamua kutamani kuwa daktari?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia Natamani kuwasaidia watu ambao wenye shida kama yangu, wenye shida ya mifupa ya kuvunjika.
Subaru ya Mshua na Septemba to remember.
Ni ujumbe wa aina gani?
Lakini mzee Hebron, hongera sana. Una binti mzuri sana.
Asante, asante sana.
Beautiful.
Hapo anaongea yani mpaka mwenyewe nimependa sana.
Jasiri.
Jasiri sana. Ni watoto wachache sana umweke hivi aweze kuongea ambacho alitaka kuongea.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Hongera.
Asante sana. Mimi hasa lengo langu la kuja hapa, nimeanza kutafuta siku nyingi toka mwaka jana, natafuta namna, lakini hatimaye leo namshukuru Mungu kwamba nimefika hapa. Lengo langu kubwa ni kutaka kufikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mama wa taifa na ndiye baba wa taifa mwenyewe, tunamtegemea sana. Na pia natanguliza kumpongeza kwa majukumu makubwa jinsi anavyofanya. Taifa letu ameliongoza kwa namna ambayo wengi hatukutegemea. Tukikumbuka rais wa awamu ya tano alipoondoka kwetu kwa namna ile, mama akashika usukani, wote tulikuwa na hofu, itakuwaje, itakuwaje? Lakini tunashukuru mama amekuwa mjasiri na ametuongoza kwa amani mpaka sasa, taifa linaendelea vizuri. Hatimaye hata sisi walemavu ambao tulikuwa nasema sijui heka heka ikianza hapa tutakimbiaje, lakini tuna amani chini ya utawala wake wa busara na hekima. Tunamshukuru Mungu. Lengo langu ni kufikisha ujumbe kwake. Nahitaji msaada kwa ajili ya mtoto, nahitaji ufadhili wake. Na mara nyingine nimewahi kumsikia anasema yeye yuko tayari kuwasaidia wasichana wanaochukua masomo ya sayansi. Na mimi hapo hapo nilikuwa natamani sana nifikishe la kwangu kwake, kwamba mimi wa kwangu ni msichana, lakini pia yuko kwenye hali ya ulemavu, na ulemavu wake anavunjika mifupa, ni tabu sana. Na najiuliza, je, mimi nikiondoka itakuwaje? Namba moja, yupo Mungu anasaidia, lakini kwa jinsi ya kibinadamu ninamuomba amsaidie binti yangu ili amfikishe mahali anapotamani. Maana saizi zimeanza tuition, yuko form 3. Baba kinahitajika hiki, baba kinahitajika hiki, cha maabara hiki, hivi na hivi. Mimi sina uwezo. Nasema mwanangu, hebu tumuombe Mungu. Sasa baba, tunamwomba Mungu mpaka lini? Wewe subiri tu. Nikipata ndio nafanikisha, lakini nisipopata namwambia tu pole mwanangu, naumia mimi mwenyewe. Sasa naomba mtu akiwepo anishike mkono kwenye hili, amsomeshe mwanangu. Namshukuru Mungu nimepata mtoto huyo huyo. Wengine wanasema kwani hukupata wawili? Wote hiyo ni kazi ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu. Mimi nilichopata nakishukuru kwa hicho.
Ndio.
Sasa nataka kiboreshwe, Mungu anisaidie kiboreshwe, asome vizuri. Jambo la pili, mimi katika mahitaji yangu ni mengi, lakini hiyo ni namba ya pili, namba mbili, namba moja ni hiyo tu, naiombea hata kwa Watanzania wengine, Wasamaria wema wanaweza kutusaidia. Mimi mpaka wakati huu nakaa kwenye nyumba za kupanga, bado sijaingia kwangu, na watu wako kujijengea, bado nyumba bado haijakamilika, bado inahitaji mabati, inahitaji kutengenezewa mabomba ndani, niweke na mimi maji, niweke na mimi umeme, inahitaji vitu vingi ndani, nahitaji fedha. Na tena ukikumbuka, mimi sipandi daladala kwa hali niliyo nayo, mpaka nichukue bajaji au taxi. Ni vitu vya gharama. Na mtoto wangu ni hivyo hivyo, kumleta tu hapa mpaka nimemwita wa bajaji, shilingi ngapi mwanangu? Shilingi kadhaa mzee. Haya, mbebe mwanangu aje huku. Mimi natembelea wheelchair, natembelea baisikeli ya kunyonga. Nisema mimi natangulia, nikifika pale saa 4 wewe mlete mtoto. Hivi nikiondoka tena yeye tena atakuja kumchukua. Zote hizo gharama. Kwa nahitaji msaada wenu, lakini ombi langu lifike kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kama nitapata nafasi ya kuongea naye mwenyewe na kumshika mkono, napo nitashukuru. Lakini ujumbe wangu ukimfikia, naamini yeye atanikumbuka kwa neema atakaojaliwa.
Sawa, amemaliza kila.
Sawa sawa.
Wengine wanakata tamaa na kwenda kuomba barabarani. Mimi hiyo nimelikataa.
Ndio.
Kuomba barabarani hapana. Kwa akili ndogo aliyonipa Mungu nitafanya niwezacho. Nikishindwa hapo hapo, kama Mungu atanichukua ni heri kuliko kwenda kujifadhaisha zaidi. Hata nikafadhaisha hata rais wangu kwamba naomba barabarani. Hapana. Nikae mahali, kama mtu atanisaidia, atanisaidia katika hicho nilicho nacho. Ndio maana nimekuja mpaka hapa. Asanteni sana jamani kwa huduma yenu.
Shukrani sana.
Mungu abariki sana redio hii, redio ya taifa. Mungu aibariki sana.
Amina, amina.
Inaponya wengi.
Amina.
Amin.
Amen.